Yes bwana, kama kawa Tizo Media, Tizo leo Kembe nambari moko as always 254. Kuna mwanangu Captain Nyota na Stream KE, tuko Kiembeni huko eh. Na nadhani mbele yetu hapo kama unavyoona tuko na mwanetu Dogo Richy, alafu pia uzuri zaidi ni kwamba leo ameandamana. Ama ameandamana ama ameshikana hivi na mwendani wake karibu sana. Sema ni mpenzi wake au sio? Hakuna mpenzi wake. Hiyo ndio simple one naweza iongea, sio bwana? Tuko hapa kwa ajili ya vitu vingi tu ambavyo cha kufanya zidi kana sisi hapo, alafu mengi utakuwa unayajua. So Richy Ri, inakuwaje mzee baba?
Yeah, safi sana Tizo.
Shwari.
Shwari baba.
Tuko kwa ajili yako mzee, tuongeleshe kidogo.
Yeah, kabisa. Yeah, kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Ilikuwa press hii ifanyike last week, tukai postpone. Nikapata show za ghafla. Nafikiri mliona tulikuwa tunasherehekea miaka 20 ya anniversary ya ODM. Yeah, so ikabidi niahirishe kidogo, but we are back na tukasema tutafanya leo. Naona Mako pale kwa ameingilia kidogo, akasema ah, vipi jamaa alisema siku fulani, mbona haijafanyika?
Bwana.
Yeah, kila kitu na wakati wake, na shukrani pia kwa kuja Tizo, Captain Nyota na Care. Yeah, thank you so much. Yeah, mabibi na mabwana, nashukuru sana. Mimi naitwa Dogo Richy na nashukuru sana kwa fursa kama hii ya leo, na mengi ya kuongea kwa sababu ni muda mrefu nimekuwa kimya, ya karibu miezi 7 hivi. So kuna maneno mengi yalikuwa kiongewa nje. Rich na watu walikuwa wanajua niko under management ya Kaya Records. So watu wanajiuliza Rich ameenda wapi, kwa sababu alikuwa amenizoea kipindi kile nimefanya, nimeachwa, nimefanya In This Life, nimefanya Diet, nimefanya kidogo. Kuna mangoma nyingi zilikuwa zimetoka. So watu wakawa wanauliza maswali, jamaa ameenda wapi, ametoka, yuko ndani, unajua. But nilikuwa nimeita Prince hususan kuweka mambo wazi, kuambia washikaji kwamba bwana Dogo Richy ambaye mnamuona leo hayuko tena Kaya Records rasmi. So for the first time, hii nimezungumza for the first time kabisa, habari mjue kwamba Dogo Richy hayuko tena Kaya Records, na nimetoka Kaya Records almost ni miezi miwili iliyopita. Yeah, karibu miezi miwili iliyopita. Yeah, lakini hususan nilitaka sana nipate muda mwafaka wa kuielezea na niwaambie watu kwamba sasa hivi mtu yoyote ni tajiri, ni mtu ananitaka show, ni nani, nitamtambulisha meneja yangu rasmi, watakuwa wanapitia kwake, na nitakuwa nimeweka information kwa page zangu as from tomorrow, wawe wanafuatilia. Ndo kama mtu ananitaka kishow, ananitaka kunitumia kwa brand yangu kwa njia yoyote, awe anaweza kuwasiliana na management, umeelewa? Ya kwa kifupi ningewaambia hivi watu waelewe, ndani ya miaka 3 pale kwa sababu ilikuwa ni mkataba wa miaka 3, haijakuwa rahisi, yani haikuwa rahisi kabisa. Kumekuwa na ups and down, lakini nimshukuru Madam Rose ambaye ndo director, ambaye unajua Radio Kaya ndo kama mama wa Kaya Records. Kaya Records, yeah. Nimshukuru yule mama, amenisaidia sana. Yani amenisaidia kwa mapana na marefu. Yani maybe ningekuwa pengine hata nimelost pengine, kwa sababu ilikuwa ni brand tayari, lakini amewekeza sana. Amewekeza pesa nyingi kuhakikisha mimi nakuwa, na nimpe maua yake. Yule mama amenichukulia mimi kama mtoto wake vile, unajua, na matamanio yake ya Madam Rose ilikuwa ni mimi nifike mbali sana, kwa sababu hakuna kitu mimi nilihitaji kwa Madam Rose akakosa kunifanyia tena kwa wakati kabisa. Alikuwa na imani na mimi kwa kila kitu, kwa sababu alikuwa na, kuna nikiingia Kaya Records aliniambia, Richy, mimi nimekuchukua lakini si kama nimekusaini, kusema tuende mkataba tutaumizana. Yaani mimi nichukulie mimi kama ni familia yako. Unaona eh? Kuna wakati tutakuwa tuko vizuri, tutakula bata, kuna wakati tutakuwa tuko vibaya, kwa hivyo utanielewa. Lakini yule mama amejitahidi sana kuhakikisha kwamba mimi nafanya vizuri. Yaani upande wa finance yeye kutoa hela, yaani silaumu na sitalaumu. Na hata nilimwambia mam, siku ile nikitoka Kaya Records sitaizungumzia kitu kibaya yote Kaya Records. But I think watu wanajiuliza mbona Richy alisainiwa na tuli expect afanye vizuri sana. Mbona haikuwa hivyo? Matarajio ya watu wengi kama waone kama nimefanya collab pengine na akina Harmonize nini, yani brand yangu ikue. Lakini watu walikuwa wanasema lebo inazengua, mbona Richy hakui nini, vitu kama hizo. Nafikiri manager wangu wa kwanza alikuwa ni Robi, watu wanamjua Robi.
Yeah, mzee wa kitaa.
Yeah, Robi ndo alinichukua mimi kipindi fulani, na nimshukuru pia Robi kwa sababu alijaribu pale anapoweza. Tulianza vizuri sana na Robi. Yaani tulianza poa yani.
Lakini Robi alikuja pata matatizo katikati na relationship yake. Unaelewa? Na alipopata matatizo na relationship yake ndio mwanzo ya kwanza vitu alikuwa viendi sawa. Mimi na yeye tayari tunakorogana kwa sababu yeye ana stress na relationship yake na mimi nataka kazi ziende. Unaelewa? Na kuna kipindi niliwaambia hata wahusika, nikamwambia Robi ana matatizo ya kifamilia sasa hivi na relationship yake. Tukiendelea na kufanya na yeye na venye namuona itakuwa ngumu, kwa sababu nakumbuka tukienda Nairobi siku moja, tumeenda Nairobi nikiwa na mamas. Unaelewa? Tumeenda na nitamuintroduce bado.
Sema moja moja juzi kabisa. Sawa sawa.
Tumeenda Nairobi, tunafaa kuketi, mama akatupigia simu. Mnaweza ongeza siku kuendelea kujitafuta, lakini Robi kumbe huku naye amekosana na mpenzi wake. So ikabidi tukatishe safari turu. So ile main point ya kwamba ilikuwa tumefuata Nairobi tayari, kumbuke tayari so viti kawa haviendi.
Okay.
Ushaona? Lakini Robi alikuwa amelivalia njuga swala langu na he was supporting me a lot. Yaani Robi alikuwa yani ameamua ni tuende na, lakini sasa unajua mambo relationship nafikiri nyinyi mnajua. Unajua na mapenzi hayana mjuzi. Maana lilipoingia swala la mapenzi kati kila kitu kikaenda mrama, yakakorogeka, mambo akawa haendi vizuri, na mimi ni kama namtegemea kama kiongozi wangu aniongoze, tayari hakukuwa na
Kweli.
tukifanya, nakumbuka tukitoa In This Life, kipindi hicho tumetoa In This Life ikawa noma tayari, tumetoa In This Life hapo tayari kuna zama zao pia imetoka. Unaelewa, eh? Unaelewa. So issue yangu mimi kutofanya vizuri zaidi haikuletwa na Dogo Richy, kwa sababu mimi nafikiri nimekuwa nikifanya mziki mzuri, nikifanya vitu vizuri, na silaumu Kaya Records wala Madam Rose, hawahusiki kabisa. Na laumu individual people ambao wamekuwa katika huo uongozi ambao walikuwa na hinda mimi kufanya vizuri. Umeelewa? Hasa mmoja wao sitamtaja jina, lakini mkurugenzi wa hiyo redio
Mkurugenzi wa Radio Kaya.
na wa Radio Kaya. Yaani yule mshikaji mimi nikiingia pale sikumaliza hata mwezi, Mkamburi alikuja ananiambia yule mshikaji hakupendi. Unaelewa? Anaambia yule mshikaji na hakumind na amesema wewe si msanii, yani mpaka yani alini shanielewa, lakini ni kama Robi aliforce mimi kwenda pale.
Shakuelewa mimi. Oh.
Yeye pengine alikuwa na wasanii wake. So cooperation yake na yangu ikawa tayari poa, umeelewa? Kwa sababu yeye kama mkurugenzi na kama yeye hakupendi na mpaka kila kitu kipitie kwake, basi ukumbuke hakuna kitu kitafanyika. Unaelewa? So ilikuwa tukiketi meeting tukijadili vitu, yeye ndio mtu wa kwanza atapinga.
Tayari.
Tayari, yani hakuna kitu kitafanyika. So ilifika wakati nikamwambia mama, ni kweli unajitahidi kutoa pesa lakini kuna tatizo. Ushanielewa? Hakuna kitu tutafanya kinyoke kwa sababu kwanza hatufanyi meeting mpaka siku ile wewe uko karibu unakuja. So tukipropose kitu hakitafanyika mpaka siku ile wewe mama uko karibu unakuja, ndo tutajipanga ili kwa hivyo hatufanyi kazi kwa sababu tunapenda, tunafanya kazi kwa kuridhisha wewe. Umenielewa? Tayari sasa nikawa sipati cooperation ya team, hakuna teamwork. Umenielewa? Na hiyo ndio ilichangia sana. Kwa sababu kama hakuna teamwork na wewe ni msanii, you need a great team ambao mna mawazo mamoja kufanya vizuri. Umenielewa? Na okay, mimi na limitation, mimi ni mwanadamu pia, mimi na mapungufu yangu kwa sababu pia mimi nilikosea. Kuna mahali pia mimi nilikosea. Lakini Madam Rose hata nilipokosea, he was the first mama kuhakikisha kwamba wewe ni mtoto umekosea, na ukimwomba msamaha atakwambia it's okay. Genuinely umemwomba msamaha atakwambia it's okay, let's move forward. Na hakuacha kutoa hela yake kunisupport. Sio umeni.
Nakupata kabisa.
Lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wanataka mimi, yani walikuwa ni kama wanaomba nifanye makosa ndio kutokee. Umeelewa? Kwa hivyo yule mama Mungu amweke sana, kwa sababu hata japo mimi na mapungufu yangu, kwa sababu mimi ni mwanadamu, but alinistiri na akaamua tuendelee na safari. Unaona? Lakini shida ni kwamba kuna mshikaji hapo, na najua akisikia interview, juzi kulikuwa na interview Masauti aliongea. Masauti tumefanya naye project mbili. Of course alikuwa na wish kuna mambo fulani yafanyike kwenye zile nyimbo mbili tumefanya. So mimi nimewasilisha kwa management, bwana Masauti amesema tukifanya hivi na hivi ngoma zitafanya vizuri. Nikifika kule kibounce, nabidi akina na nibidi kwa nirudi kwa Masauti nimwambie bwana nimewasilisha kwa management lakini haijapita. Ushanielewa? Kwa hivyo yeye alikuwa anaongea kulingana na Venye ni rafiki yangu wa karibu na ameona tatizo. But nilijua tu kwa sababu yule mkurugenzi was the first person kuni text. Na nilijua kwa sababu mimi nilikuwa na mikakati mizuri na mama, kwa sababu mama aliniambia hata ukitoka hapa Kaya Records bado tutafanya kazi, kwa sababu na project ya mwisho ilikuwa ni mimi na Iyani, na mama alitoa pesa. So imagine kama ilikuwa mkataba unaisha na bado kama 3 months na mama alitoa pesa nifanye ngoma na Iyani. Unafikiri huyo mtu alikuwa anataka pengine nitoke? Hangeweza kuwekeza. Wewe unawekeza kwa mtu ambaye anatoka? Hauwezi kuwekeza kwa mtu ambaye anatoka. So nilikuwa najua mama ana imani na mimi na akataka tufanye kazi. So kile kipande kilipotoka cha Masauti, kwa sababu mimi nimetoka Kaya Records kitambo, sikufanya interview, sikufanya chochote, sikuzungumza chochote.
Nakumbuka vizuri sana.
Kwa sababu ya heshima yule mama nilimwambia mimi hata nikitoka sitawahi zungumza anything. Umeelewa? Kwa sababu Kaya Records ni kampuni, nyinyi ni familia yangu. But yule mshikaji alitumia hicho kipande na najua hicho kipande ndo najua hata mama anakijua. Alimtumia hicho kipande mimi nionekane. Ndio ile project ambayo ilikuwa tumepanga na mama alikuwa yuko ready kunisupport isifanyike. Yaani yeye yuko pale kuhakikisha kila kitu changu cha maisha yangu kinafeli. Umeona? Na hakuwa ananitakia mazuri kwa sababu kila mtu alikuwa akikutana naye. Kwa sababu believe me, hata nilishakuja kwa Totti pia akaniambia the same thing. Umeelewa? Totti alikuwa anapeleka info, alikuwa anataka sana kunisaidia na alikuwa anapeleka proposal kwa team. But mwisho mimi nikitaka kufanya kazi na Totti aliniambia, huyo mkurugenzi wa redio akijua mimi nimefanya kazi na wewe ni noma. But itabidi mimi nimpigie nimjulishe kwamba nafanya kazi na wewe kwa sababu yeye ni rafiki yake. Sasa unafikiri hiyo walikuwa wanaongea nini mpaka yeye ampigie ndo afanye kazi na mimi? Tayari unajua communication haikuwa poa. So ni mtu ambaye amenivurugia maisha sana. Yaani mimi sitojali kama ataagiza watu wasinicheze katika radio Kaya. Mimi I don't care. But ajue yeye ni mtu ana familia, ana watoto kama mimi. In future hajui nani atakayesaidia hata watoto wake, kwa sababu tunaishi tukitegemeana, hakuna mtu anayejua kesho yake. So ajue kwamba ukimuona mwana mwenzio anahitaji msaada na hajawahi kukukosea, kwa sababu mimi yule jamaa sijawahi mkosea, sijawahi kosana, yani sijawahi mkosea heshima. Na kama nishawahi mkosea heshima mahali popote, aseme nilimkosea heshima wapi. But he's the guy ambaye alifanya mimi sikufanya vizuri. Yaani alihakikisha kwamba, yani ile ni kama vile mtu unajiapizia kwamba huyu niliwaambia huyu hawezi, kwa hivyo nitahakikisha nifanye kitu kwamba akimaliza mkataba muone kwamba hawezi, approve point yake.
No proof point yake.
Si niliwaambia mimi. Umeelewa? Lakini niwaambie watu Kaya Records haihusikani kabisa na mimi kutofanya vizuri, kwa sababu director anatoa pesa, director amenipatia nyumba, director ananilipa mwisho wa mwezi. Huyo si mtu utakuja kwa media hapa uanze kumtangaza vibaya bwana. But ni watu wake. Hata nikitoka nilimwambia mama, mimi nilikosa meneja ambaye alikuwa anajua mziki, mtu ambaye anaelewa, kwa sababu mimi nikifika pale Robi nimemuonyesha mimi mambo mengi bwana. Mimi tukienda Bongo na Nairobi, mimi tayari kwa najua Tanzania. Unaelewa? Tukienda Nairobi, hawa watu hizo media zote mimi ndo nimemtambulisha kwa media zote Robi. Watu connection ambayo yuko nayo Robi sasa hivi mimi ndo nimempatia. Unaelewa? He's a brother, na mimi pia namtakia maisha poa, kwa sababu mimi siamini kwenye matatizo. Usimwombee mwenzako njaa kama alikusaidia mahali. Na mimi namwombea Mungu, anajua kila kitu kina muda wake, atakuwa sawa tu.
Sema.
But ningependa kuchukua fursa hii ili watu wajue nini kilikuwa kinanikwamisha. Wasione Richy habebeki. Niliona interview fulani Captain Louis akisema Richy habebeki. Mimi Captain Louis hajawahi kuwa manager wangu. So
Hajui chochote kuhusu.
hajui chochote kunihusu, umeelewa? Na hata huyo Captain Louis, acha nikwambie. Captain Louis ameongea ile kuridhisha kulinda kibarua chake.
Au sio?
Umeelewa? Hakufanya vile tu kwa sababu anapenda, kwa sababu he's one of the people kwa anaona tunateseka, vitu haviende, na yeye ndo mtu wa kwanza kabisa kuniambia da, mbona huyu mtu hakuachi ukafanya mambo yako. Kwa hivyo mimi namjua na mimi siwezi mchukia kwa sababu aliongea vile. Najua kabisa alikuwa analinda kibarua chake, sio tanyesa.
Barua.
Yeye ana watoto, ana familia. He did the right thing kwa sababu ana watoto. Umeelewa? Lakini leo yeye angetoka pale, hata leo hawezi zungumzia mazuri.
Au sio?
Everybody is complaining bro. Kila mtu ana complain. Na Kila mtu ana complain, huwezi sisi zote tuna complain kwa sababu wewe mtu mmoja. No. Haiwezi kuwa hivyo kabisa, umeelewa? Yeah.
Sawa sawa. Bwana sasa Richie, mfano tu kwa mfano tu labda unaweza sema kwamba ndani ya miaka 3, ndani ya mkataba wa miaka 3 kwenye Kaya Records, do you think umesongea mahali ama umerudishwa zero?
Ya, nikisema nimerudishwa zero ni uongo. Unajua nitakuwa nasema uongo sababu nimefanya video za ghali sana Tizo. Na give credit kwa yule mama ambaye amenisupport na kunifanyisha video ambayo singezifanya leo ama kesho pengine. Mimi zingechukua muda. Umeelewa? Na pia zimeniheshimisha kwa sababu ukienda kwa YouTube channel yangu, wewe mwenyewe ukiona zile, hata mtu ambaye ananitafuta mimi akiangalia zile video atajua mimi nimethamanisha talent yangu na brand yangu, umeelewa? Ya, sema tu yale matarajio yangu nilikuwa natamani kuyafanya ama kuyafikia ndo yalikwama. But siku ati si imetoka pale ati niko zero, no. Nimegain kitu, nimelearn pia, ndo mara yangu ya kwanza kusainiwa. Umeelewa? Nilikuwa sijawahi sainiwa na lebo yote toka naanza muziki. So nimelearn how management ina work, na maybe in future nikipata na watu wengine wapya, umeelewa? Ushanielewa, nitakuwa najua jinsi ya kuhandle. Kwa sababu mimi nilisign mkataba out of happiness ya kwamba vitu umeelewa? Ni natamani ningeketi chini nika review, nikajiuliza ama nikauliza maswali. Haingekuwa hivi imetukia ya. Lakini nashukuru pia nimelearn na naamini naweza advise mtu yoyote ambaye pia anataka kuingia kwa management, nikamwambia bwana, ukiingia kwa management make sure umeread mkataba, make sure but mkataba ulini favor sana kwa sababu mimi mwenyewe kila kitu nimeachiwa mwenyewe. Ya kabisa, kila kitu nimeachiwa mwenyewe ya.
Sio bwana. Sasa bwana, so sasa umetoka Kaya Records, rights za muziki yako zote umepewa ama ni baadaye ije kwa mizungu maneno tena kwamba oh, hujanipa platform zangu ama inakaje?
Ndo nakwambia yule mama yani alini bless akanipatia kila kitu. Madam Rose alini bless akanipatia kila kitu. Hajawahi nidai anything. Yani Mungu amweke aishi miaka karibu yote kabisa. Alini bless na hajawahi nitisha anything. Umenielewa? Na nakwambia paka tunavyoongea hivi, meeting ya mwisho aliwauliza kwa sababu nilikuwa nataka tukufanya ngoma na Iyani, na alikuwa mimi nilimwambia mama, kunafika mahali mimi nataka nitoe hela nusu na nyinyi mtoe hela nusu tuwe kwa sababu si project ni yako. Akauliza management wako kwenye meeting, imagine. Mnasemaje Richie? Kwa sababu mama akiwauliza mkisema yes anafanya. Wakasema huyo mkurugenzi bado akasema tutakujibu. Sasa tayari ujue mtu akikwambia tutakujibu, yeye ndo alisema, si mama, kwamba Richie tutaku. Nilipojua yeye ameongea hivyo nikajua hakuna kitu kitakufanyika. Yaani nilijua kwa roho yangu tu hakuna kitu. But mama alikuwa yuko ready. Mpaka aliwaambia bwana, mimi nataka nimsaidie. Tumsaidieni Richie atoe video, si bora tuna DistroKid yetu na itakuwa kwetu na YouTube channel kama tulivyoongea itakuwa kwake.
Bwana.
Akasema yeah, okay. Richie tutakupigia. Nikajua hakuna kitu kitafanyika kwa sababu mimi namjua. Umenielewa?
Sio bwana.
So nimwambie tu usifanyie hivyo watoto wa wenzako, una watoto pia. Na mimi mind you, mimi hata si watu wote ati wako hivyo, kwa sababu watu wengi tumesaidiana nao. Kina Dama tumesaidiana nao, amefanya challenge Dama. Dama amenisaidia paka kipindi mimi niko down kabisa, namfuata Dama namwambia Dama, mimi siko fresh. Anasema ah, mdogo wangu angalia una shida gani? Umeelewa? Ni watu kibao sana kwa pale tumesaidiana kwa mimu nani, watu kibao. Umenigeti eh?
Bwana.
Lakini lake ilikuwa ni lazima nihakikishe huyu jamaa hafurukuti.
Bwana.
Lakini hajui kuna Mungu. Napiga show kibao sasa hivi, hata endelee.
Bwana sana, naona sasa uko na naona kuna face mpya kwenye interview. Na kuja tu si face mpya lakini kwa kamera pamoja hivi.
Si face mpya hiyo.
Kuja yetu nitujizie, tujizie kidogo.
Yeah. Kwa wale wanaangalia hii interview, huyu ni wife wangu, nafikiri mmemuona kwa post zangu eh. Na pili yeye ndo meneja wangu sasa hivi. Ushanielewa eh? Yeye ndo meneja na hata leo tuna shoot video ambayo ni ngoma ambayo muitarajie very soon, but yeye ndo amesimamia hizo vitu zote zinafanyika. So nafikiri mmeona Wizkid akisimamiwa na wife wake, Burna Boy akisimamiwa na mamake, na wanawake wakisimamia jambo huwaga linafaulu siku zote.
Bwana.
So nimemweka yeye awe meneja wangu. Tuko timu kubwa lakini wengine hawajafika, umeelewa? Yeah. Watu wanamjua mimi, wanifuatilia mimi Dogo Richie na nampost na namtag kabisa.
Naona kabisa, naona sana. Sasa shemeji, salimia watu.
Salimia watu.
Salimia watu kidogo tu, tumzungumzie kidogo Dogo Richy.
Si wanamjua.
Sasa wanamjua, nimzungumzie kidogo bwanako Richie.
Ongea, waambie watu wewe nani, majina nani na
Majina basi wewe nani? Shemegi hicho.
Mimi naitwa Miriam Kasuki, mwenye ambaye hanijui.
Naam.
Dogo Richy, ni mwamjua ka Dogo Richy, lakini mimi ni mume wangu.
Asante. Makofi.
Na nimeamua kusimama naye kwa kila jambo.
Kabisa.
Nashukuru kwa kunipa hata hiyo nafasi. Ni ngumu kwa wanaume wengi.
Sure.
Lakini nalipokea na najua amenipa nafasi kubwa sana.
Labda kwa namna moja au nyingine wakatakiwa kule Kaya Records, alikuwa labda akija na complaints kwako sana kwamba mimi natamani nitoke kule ama ilikaje?
Yeah, alikuwa yuongea, lakini namwambia, unajua sasa ile ni mkataba. Unaelewa? Sasa lazima umalize, na namueleza jinsi ya kuishi na watu pia. Kwa vile sasa hakujua na ashaingia, lakini amemaliza tu vizuri.
Naam. Bwana. Richy, plani ikoje mzee baba sasa?
ya plani ni nyingi ya nakwambia mimi na timu ya watu kibao tu ambao hamjawaona hapa kwa sababu wengine wako njiani kwa sababu tuna shooting leo, na hata Yusufu pia atakuwa hapa, Sumira atakuwa hapa, Kailo umemuona pia amefika, atakuja hapa pia aongee Kailo mawili matatu. Alafu kuna pia nitakuwa na personal DJ wangu sasa hivi nikienda mahali anaitwa Baba Sindi, nimemuita pia atakuwa hapa. Yaani tuko timu kubwa sana ambayo tumeamua kusukumana, yani kwa sababu ni sisi kwa sisi, umeelewa? Umeelewa. Kwa hivyo tuko wengi na naamini kabisa. Mimi huaga sipendi mimi sipendi si mtu aliye na mipango gani niseme. Me I mean God ana work in a very strange way. So naacha Mwenyezi Mungu tu anipange. Sitatangaza ati oh kesho nitafanya hivi, kesho sijui na mipango gani nitatoa album sijui nini. I think it's high time kumwacha Mwenyezi Mungu. Sisi tutafanya kile tunaweza na mke wangu na timu yangu, umeelewa? Let's see what God can do, kwa sababu wao waliniambia tumwachie miaka miwili tuangalie kama atakuwa amefanya nini. Mimi nawaambia tu Mwenyezi Mungu si Athumani. Mungu hana mtoto, Mungu hana sijui nini. Yaani Mungu ni Mungu, hatabiriki. So kila Mungu unanitabiri wewe na kile umekiona wewe, Mungu ananiona mimi tofauti na mapungufu yangu na kila kitu changu, umeelewa? So namwacha kila kitu Mwenyezi Mungu, naamini kabisa vitu zitachange kwa sababu nimekuwepo miaka mingapi wafikiri mpaka sasa hivi?
Mingi.
Miaka mingi, na kama bado napiga show kubwa kubwa za brandi kubwa kubwa mpaka leo, sidhani kama kuna kitu cha kunikwamisha.
Sio.
Yeah, kabisa.
Mbona kuna mwanangu na swali amevamia mjengo. Chukua mic hiyo.
Safi. Haina vanga. Sasa bana, mimi swali langu lilikuwa ni kuhusiana na zile kolabo ambazo zilisemekana kwamba utapiga kolabo kubwa kubwa. Kipindi cha kwanza pale ukiingia Kaya Records kule Milimani, vitu kama hivyo. Kama sikosei, nakumbuka ilisemekana kwamba mwamba utapiga kolabo na Harmonize, utapiga kolabo na Alikiba, vitu kama hivyo. Na nikajua hapa mambo ukipiga hizi, nimepata kazi, nimepata ajira.
Kabisa.
Lakini vitu ambavyo tukiviona, labda ni nani hasa alichangia, havikwenda kura, yaani havikufanyika vitu kama hivyo. Lakini pia utuambie kipindi umeingia pale, at what point ndo zilianza kutokea hizi issues wewe na huyo mkurugenzi ambao unamtaja hapa?
Ya nakumbuka mama akituambia, kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunafunga mwaka, akajauliza, tulikuwa tunafunga, tukifunga mwaka huwaga tunajumuika wote kabisa, na akauliza nyinyi mngependa Dogo Richy afanye collab na mtu gani? Watu wakajibu Jay Melody. Akanambia basi fanyeni, yeye mama huwaga anasema fanyeni bajeti mni tumie. Sisi wenyewe ndo tulifeli, si Madam Rose. Tulifeli kujiorganize, umeelewa? Kwa sababu mtajiri hawezi ekeza mahali kama nyote hamna ushirikiano, umeelewa? Na kila project tulimpelekea alikuwa anasema hii naweza, hii siwezi, umeelewa? Na kama yeye mwenyewe alikuwa yuko ready kufanya kila kitu. Kama collab ya Beka Flavour tulipatiwa almost 450,000 twende Tanzania.
Beka Flavor.
Wallahi na kwa pia Mungu, huyo ni mwanadamu alikuwa ameamua kuwekeza. Ngoma yangu Atulesheshe, tukisema bajeti yake bro ni over 500,000 kwenda kuzunguka kurudi, press conference nini, kila kitu kufanya pale Mint. Huyo ni mtu alikuwa ameamua kufanya nini?
Wekeza.
Kuwekeza, kusaidia. Kwa hivyo tusimuige katika hii mapungufu kwamba oh, Dogo Richy hajafanya vizuri. Yeye hayupo kabisa. Madam Rose hayuko kwenye hii scandal kabisa.
Ni kwamba sisi wenyewe tulishindwa kujiorganize, kwa sababu kama yeye tulienda Bongo na Beka akataka kutukoni, Beka Flavour hapo ataka kutukoni, nikamwambia mzee baba Robi, huyu jamaa anatukoni, kama hatukufanikiwa tufanye vitu zingine hapa ndani. Nikafanya collab na Tommy Flavour of which Robi hakushughulikia, umeelewa eh? Maniget bro. Nilikuwa nifanya na Barnaba na watu wengine kibao. Ilibidi turegeshe pesa. Tumetoka Bongo na tukaregesha pesa bro, tukaregesha pesa kwa kampuni.
Mmeshindwa kufanyia kazi.
Si mimi nimeshindwa.
Ameshindwa, ni mumeshindwa.
Umeelewa eh? Kwa hivyo mama ametupatia pesa tumeziregesha. I think you can see. Kwa hivyo tatizo si Richy. Mimi nilimwambia mimi nilikuwa na mapungufu yangu ni sawa, but nilikuwa nafanya kazi safi. Hizo ngoma umezisikiza Tizo na Captain, hizo ngoma bro zingeimbwa na mtu mwingine ambaye alikuwa na watu sahihi, zingekuwa ni hit kubwa sana hapa Kenya. Yeah.
Sasa mi najiuliza ni kitu gani kilisababisha mpaka jamaa akawa anakuwekea hizo figisu figisu, huyo mkurugenzi. Nini haswa chanzo cha yeye kuanza kukukanyagia yani?
Hana sababu. Yani he don't believe, yani yeye ha believe kwamba kitu chochote ambacho hajakianzisha yeye hakiwezi faulu. Yani bora hajakianzisha yeye.
Lakini si bila shaka before msanii uletwe na kuwekewa mkataba vitu kama hivyo, alikuwa amehusishwa kwamba bana, kuna hili wazo la kwamba Dogo Richy sasa hivi anakuja kuwa msanii wa Kaya Records.
I think
Bila shaka tu yani, sasa ikatokaje tokeaje yani?
yeye alikuwa hana jinsi, kwa sababu at the end of the day wanaotoa mawazo ni wengi, na jukumu la Kaya Records ilikuwa si lake, yeye ni jukumu la redio. So watu waliochangia mimi kwenda hakuwa yeye mmoja wao, umeelewa? Kwa sababu yeye alikuwa na watu wake pia alikuwa amesuggest. Mimi nilisuggestiwa na mimi najua juzi Toti na Robbie Dallas, umeelewa eh? Umeelewa? Na baadhi ya madirector pale walikuwa na wanamconsult Toti, umeelewa? So in life kuna watu wanaweza kuhate for no reason. Nafikiri nyinyi mko kwenye mtandao unaona kuna mtu hata hujamkosea hajakuona Tizo na akakutukana. So I believe hakuna shida ambayo sijawahi mkosea chochote huyo msee, wallahi. Alinichukia tu bila sababu. Yaani alinichukia bila sababu na mpaka leo sijui kwa nini alifanya, kwa sababu toka nianze tu kuingia pale, yani yeye tayari hazikuenda ya kabisa.
Kwa sasa hilo ndio umetoka sasa, umepiga show kadhaa, una show umepiga za county naziona hizo, zingine umechanganya sana. Kwa namna moja au nyingine tuseme labda Richy alikuwa unabaniwa sana sababu nakumbuka ulikuwa unaishi milimani kabisa kule.
Yeah, kabisa.
So sasa hivi uko huru. Unaona kabisa ulikuwa unabaniwa ama inakaje upande wako?
Mimi ni think nilikosa kuwork na the right people. Nilikosa kuwork na watu ambao hawakujua music, kwa sababu haimaanishi wewe umefungua kibanda cha tomato ukapata mamilioni unaweza fanya kazi ya muuzaji juice. Umeelewa? Radio and music japokuwa zinaoana, lakini they are two different departments. Umeelewa? Music ina njia yake venye inavyo work na radio pia ina njia yake inavyo work. So si manager wa radio hawezi kuwa manager wa music. So I think na walikuwa pengine unajua wao wamekuwa successful kwa radio, very successful.
Ana point yako sasa.
Na kwa sababu mkurugenzi ndo amekuza hiyo radio mpaka ikawa mahali imefika. So I think maybe mama aliona kama hawa ndo wamekuza radio mpaka imefika hapa, they can do the same to kwa kwenye music, but walikuwa tayari hapo wamekosea. Umeelewa? Everybody was given a chance to manage me pale, na kosa likubwa lilikuwa linafanyika kwamba watu walikuwa wanapatiwa hiyo jukumu ni watu ambao hawa understand music deep. Umeelewa? Lakini ni watu walikuwa hawajui music, watu ambao hawana research ya music. Umeelewa? Kwa sababu tunavyo karne ya sasa si kama ya zamani, vitu zimechange. Sasa tulikuwa tunahitaji mtu ambaye ana mwelekeo wa sasa. Umeelewa kabisa?
Unaweza shauri mtu sasa ingie Kaya Records.
Ya sana, kama iwapo team itabadilika. Kaya Records ni mimi kwangu ni familia, na itabaki kuwa familia, yaani ni familia yangu kabisa.
So hata leo
Naweza mtu yoyote aende, lakini asikubali kumanejwa na wale watu wamenimanage mimi, asikubali kabisa, atafeli unless. Na mimi nikitoka nilimwambia, kwa sababu hivi tunavyoongea, kuna mtoto nilimwacha hapo, nilimwacha hapa, anaitwa Nana.
mtoto
Nana is a very good singer, ni mtoto wa kike. Na mimi nikwambie tu kitu kimoja, nataka nilimwambia mama kama mambo ya atafanywa Nana ni yale ambayo nilifanywa mimi, mtamwaste huyo mtoto, afadhali mumwache.
hapo tu.
Akuwe free tu. Yeah, kabisa. So ni hayo jameni, kama kuna maswali, lakini nataka kumintroduce pia DJ wangu. Yaani ni
Ngoja before muintroduce Dogo Rich. Unajua sasa umepiga shows tengeza ukiwa ndani ya Kaya Records mpaka sasa hivi. Inafika shilingi ngapi? Alafu maybe zimekuwa yani umezila ama inakuwa ni hizo figisu figisu?
Mimi naweza sema nimefaidi sana hata yaani nimesaidika.
Unatengeza hela kama ngapi?
Na mimi pia nimetengeneza hela. Siwezi estimate nikasema ni hela ngapi, but nimetengeneza kwa sababu nilikuwa napata show zile za Safaricom zinafanya vizuri. Nimetengeneza hela lakini siwezi taja kiwango, siwezi jua.
Lakini ile ya ndio kama ni milioni 5, milioni 10 kama unaona
Kuna zile records zitafuatilia, lakini nijue ni records maana nilikuwa sifuatilii. Zaidi nikijua nilitia hela ngapi nitakuja waambia watu hawana, sababu si records ziko. Yeah, kabisa.
bora sawa. Introduce basi, introduce. Alafu naona pia Jembe amepanga.
Yeah. Jembe la majembe.
Basi njoo Jembe, njoo salimia tu hapo. Njoo, blaze tu. Susu njoo. Njoo Susu, salimia tu watu. Ah, unajua ukivamia ni kama hivi, salimia tu watu mzee.
Vipi?
Safi.
Safi, uko sawa?
Mko vizuri?
Tuko salama.
Safi kabisa, mambo fresh.
Sawa, niko poa.
Basi salimia ukiangalia kamera hapo kule.
We. Ni siku ya Dogo Richy leo, acheni zenu bwana.
Au sema Rich. Sawa, malizia kwa kutambulisha watu wako.
Yeah, kabisa. Yeah, basi njoo. Yeah, huyu ndio atakuwa DJ wangu. Lazima uwe na official DJ wako. Nafikiri mmeona wale wasanii wakienda kwa ma concert wanabeba ma DJ wao. So nimemchukua Baba Sindi kama official DJ wangu. Ni mtu ana influence kubwa pia kwa social media, huko mtaani ameshika. So ngoma zangu itakuwa zipate shida mimi kufika. So wakimuona huyu wajue wamemuona Bin Laden Power. Na pia nimeregesha kundi langu zima la Reclam. Reclam is back. Yeah. Sawa kabisa.
Ongea kitu mzee.
Vipi bana? Mimi kwa majina kamili naitwa Baba Sindi and DJ wa Vibrators kule John ya.
Uko tayari kwa kina Rich?
Ya, niko tayari.
Umejipangaje?
Nitakuwa nampush kazi zake, nazipeleka mashinani pia. Yo, kwa hizo nitahakikisha hao ma DJ wote huko watakuwa wanazipata. Yeah.
Una mikataba naye sababu baadaye sisi kaja issues kwamba alikuwa ni lipi? Una mikataba naye?
Hayo ni baadaye, usimuongeleshe sana.
Au sio?
Alafu pia niko na Kailo. Kailo nimefanya naye project nyingi eh?
Najua
Na ni one of the people ambao behind sana mimi, yani ni ndugu yangu yani.
nyuma yake sana. Njoo njoo salimia watu.
Ah, bana, mambo ya forex unaleta hapa ndugu yangu.
Kailo.
Huko.
Itabidi usonge hapo.
Mtu mrefu Kailo.
Kailo njoo hapo.
Njoo hapa karibu.
Ongea tu. Ongea kitu kuhusu Dogo Rich.
Ni aje ni aje? Nimewapenda sana na niko na Dogo Richy hapa na meneja wake mpya. Na DJ mbaya sana. Nimefurahi na ni kubaya kweli. Ni kubaya, watu watafurahi sana. Nilisema mtupatie time kidogo. Watu wamechangamka sana. Si umeona Yusuf Kombo yuko pale?
Nacheki.
Basi ni kubaya bro. Kwanza huyu jamaa ameongeza nguvu mbaya sana. Si unajua mambo yake? Basi watulie tu wataenjoy. Yeah bro.
Ndio Dogo Rich mtaani amerudi kwa studio yako, unasikia unajisikiaje sana leo atakuwa huru kila siku maybe kwa studio yako pale unajisikiaje mzee baba?
Nimerudi nyumbani kwa baba. Kwa vizuri, Dogo Richy ni legend, so anajua mambo ya biashara, so anajua mambo yatakuwa poa.
Bana, nashukuru sana. Dogo Richy, malizia tu.
Yeah, mazee, leo tuna shoot video fulani hivi na kama muona kakangu Yusuf amekuja ni support eh. This is how we should work kama industry eh. Na pia tuna support, kuna the Jembe Festival ambayo inakuja pia tunamsupport Kidis na yani hii hivi ndo inafaa kuwa industry, kama vile nyinyi Tizo na Kapteni na mshikaji hapo wamekuja ni support. I think na vile pia wife wangu amekuja ni support. Yani hivi ndo industry inafaa kuwa eh. Sometimes it's not about money but kuweka legacy nzuri, kwa sababu nje wakiona sisi tunafanya hivi, I mean pia tuna set good example kwa kizazi kinachokuja kwamba umoja ni nguvu, umeelewa? Na so many people are here, na nashukuru kwa sababu right now najua vitu zitawak poa, sababu I have a brothers and sisters wanakuja ni support. So niwaambie tu, mimi sitaki kuahidi watu, ya watu wasubirie tu mziki mzuri, X on the way, Bin Laden Reclam is back. Yeah.
Bwana, mimi sina la ziada. Kwa ujumbe wote ama mazeno nimekiongea hapa Rich itakuwa kinakuja kupitia mitandao yetu ya kijamii, naongelea bwana Facebook ya kwangu Tizo wa leo ama Tizo the Presenter, page ya kwangu ama YouTube, TikTok, kila Tizo Media, Captain Nyota TV, Stream KE. Oya, twenzetu.